Naona upo unaburudika, upo vizuri kabisa, mvinyo fresh kabisa, niambie.
Ndio nimefurahi baada ya kushinda mitihani.
Umeshinda mitihani? Shule gani hiyo?
Shule chuo kikuu cha nchi.
Shule chuo kikuu cha nchi. Unakumbuka ulichokuwa unakisoma?
Yes, nakumbuka.
Niambie kitu gani hasa ulikuwa unakisoma zaidi?
Kwanza shikamoo.
Marahaba.
Sawa. Kwanza masomo mazuri na mafanikio mema baada ya kushinda mitihani.
Ndio. Ulishinda mtihani eh? Na uliposhinda hatua nafasi ipi ambayo uliendelea zaidi?
Nafasi ya kuitwa rais mkuu wa hela.
Ah, kwa kumbe uliposhinda ukaitwa rais mkuu wa hela.
Wa hela.
Kwa hiyo hapo una hela nyingi manake.
Ndio.
Hela hizo hela ziko wapi?
Ni kweli swali lako. Naona?
Ehe.
Kwa hiyo mimi kama rais naomba niseme shikamoo nikiwa mwanafunzi wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa teacher?
Sawa teacher.
Kwa hiyo kama heshima yangu kumpenda mwalimu wangu akiwa na imani njema kwa mwanafunzi wake, kwa nini aliongoza masomo akawa rais mkuu?
Ndio. Ndio. Kwa kumbe wewe uliongoza masomo ukawa rais mkuu. Hebu kwanza hongera sana. Unasikia? Achana na wale, sisi tuendelee. Mtazamaji wa King Soloko TV, tupo na rais mkuu kama ulivyomsikia, ilikuwa sehemu ya utangulizi kidogo tu. Anakuambia kwamba yeye alishinda masomo na ndio maana mpaka sasa amepata hela nyingi. Bwana rais, hasa niambie, hapa Keko wewe unajishughulisha na nini hasa? Ndio.
Mimi kama rais
Ndio.
ninaishi vizuri sana kwa ajili ya masomo niliyokuwa nayo.
Ndio. Kwa ajili ya masomo uliyokuwa nayo.
Unajua mwanafunzi akishinda mitihani anakuwa anapendwa na walimu wake.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo na wewe pia unapenda na walimu wako.
Ni sana.
Ni mwalimu gani unamkumbuka au unamfahamu ambaye anakupenda sana?
Ninaitwa rais mkuu.
Ndio.
Yaani rais mkuu, mimi rais mkuu.
Ndio.
Labda kuna swali lolote ambalo unalihitaji nilijibu mimi. Labda utaniuliza.
Nitaka unitajie mwalimu ambaye anakupenda ambaye baada ya kufaulu mtihani amekupa zawadi hiyo ya hela. Ni nani anaitwa?
Labda nitafurahi sana.
Utafurahi sana. Kwa nini?
Nashukuru sana kwa kunisomesha vizuri
Nani huyo kakusomesha?
na mwalimu wangu.
Ah, mwalimu wako eh? Mwalimu kakusomesha kakufundisha?
Alinisomesha, alikuwa ananishikia lesson, ananiandikisha usome vizuri, ushinde masomo, si ndio?
Ndio.
Sasa nimeshinda, leo umepokea pesa yangu.
Leo umepokea pesa yako.
Kwa kweli lakini teacher,
Shilingi ngapi hiyo?
mimi sijui.
Aliyepokea ni nani?
Si wewe mwenyewe?
Ah, kumbe nipokea mimi? Ah, okay, sawa. Sasa tukiachana na masuala ya shule, hebu niambie kitu gani hasa unajishughulisha zaidi kwa hapa mtaani Keko?
Mimi ni rais.
Wewe ni rais. Kwa hiyo wewe ndio unaongoza hapa.
Yaani kama rais wa kweli.
Hivi rais, una kumbukumbu?
Mimi sijafurahi.
Hujafurahi?
Sijafurahi kabisa kuhusiana. Sawa?
Ehe.
Ina maana ni kosa kubwa ambalo limeendelea pale.
Wapi? Wapi?
Sawa, sasa tutafanya maongezi mawili. Mimi kama rais nitafurahi tu.
Ndio. Utafurahi. Ah, twende.
Kwa hiyo wewe kama mwalimu unaweza kunisamehe mimi?
Mimi nakusamehe, mimi kama mwalimu nishatoa msamaha tayari. Rais, nimekusamehe.
Asante sana.
Ehe.
Nashukuru kwa jina la Mwenyezi Mungu, si ndio?
Amina, amina, amina.
Na umepokea hela yangu kutoka kwa walimu wangu, si ndio?
Ehe. Ndio.
Je, mimi sitambui unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Salvatore Kalinga kutoka King Soloko TV. Ndio maana nimekuja hapa kuongea na wewe. Wewe rais wa kitaa, rais wa huku, sio? Hivi kuna uhusiano gani kati ya wewe rais wa Keko na wewe hapo rais mkuu na rais wa Manzese Nay wa Mitego?
Mama yangu.
Leo Mitego unamfahamu?
Hata mbona unaongea sana wewe? Mitego ndo nini?
Nazungumzia rais wa Manzese Nay wa Mitego.
Ushaanza kunipendezesha sana. Si unajua mwalimu? Mwanafunzi wako kashinda mitihani, umepewa hongera, kwani una tatizo?
Ndio. Ah, hakuna tatizo. Hakuna tatizo kabisa.
Atafurahi tu.
Atafurahi eh?
Kwa hiyo naomba umsamehe.
Nimsamehe. Kwa kosa gani?
Msamehe. Kwa sababu yeye ameshinda mitihani.
Kwa hiyo kushinda mitihani ndio anasamehewa? Kwani ni kosa hilo?
Ndio ni kosa.
Kwa hiyo inatakiwa asishinde.
Akishinda mitihani akiwa na hela mwalimu wangu, mimi nitampenda.
Ndio.
Sababu anasomesha vizuri, ana nia njema kumfundisha mwanafunzi mpaka ameongoza ushindi wa masomo yake.
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini? Niulize jina lake sasa.
Jina lake nani?
Rais mkuu.
Ah, kwa rais mkuu anaitwa nani?
Wewe hujamaliza tu. Hongera kwa kushinda mitihani bwana.
Ongera, ongera.
Asante sana.
Sasa hebu tubaki
Kwa sababu wewe unajua namna gani na mafunzo unafundisha nini? Unafundisha kusoma akiwa anaongoza masomo.
Ndio. Ndio.
Ameshinda mitihani.
Naomba nikuulize kitu kimoja, rais mkuu. Ukiachana na hiyo sauti ambayo unaizungumza ya kitoto, unaweza kuzungumza kawaida?
Wewe wewe mwalimu. Wewe si mwalimu, wewe si ndio mwalimu?
Mimi ndo mwalimu, ndio.
Basi unisamee mwanafunzi wako.
Ndio, nimekusamea.
Kwa nini?
Nimekuuliza swali hujanijibu bado.
Umepokea hela mitihani ya mwanafunzi.
Ah, kwa hiyo nimepokea hela ya mitihani ya mwanafunzi.
Mwanafunzi ameshinda masomo, umepewa hela yake. Sawa?
Sawa.
Akanunuliwa zawadi,
Kwa hiyo ndio zawadi uliyonunuliwa. Kuna mwalimu nani huyo?
ni Mchina.
Mchina eh? Okay, sawa. Swali langu nauliza kitu kimoja.
Kwa hiyo nikupende.
Nauliza kitu kimoja kwamba wewe hapo, wewe kama mwalimu.
Mtoto wa nani?
Ah, sijazungumzia mtoto wa nani.
Mimi babangu ni rais mkuu.
Wewe babako ni rais mkuu. Na wewe ni rais mkuu.
Ndiyo ni kweli.
Kweli eh? Ah, asiongera sana.
Kwa hiyo shikamo. Nakupenda mwalimu wangu.
Shikamoo na wewe. Nakupenda mwalimu wangu.
Shikamo.
Bwana, najua kuna siku za kuwaga ngumu kazini, basi hii ni moja wapo. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, nyuma ya kamera Director Lizi. Tutaendelea kuwafuatia mambo swala mbalimbali ya kitaa, lakini hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share na kucomment. Super Director Lizi anahakikisha unaniona vizuri, lakini pia mwalimu anaulizia nani kaiba hela? Eti nani?
Umeongea kuhusu masuala ya wizi. Mimi ni tajiri.
Wewe ni tajiri eh? Ah, una hela nyingi.
Sikiliza, ni siri ya mama yangu mimi.
Siri ya mamako.
Ni kweli.
Siri gani hiyo?
Sawa. Unapoweza kuniuliza maswali yote hayo, naweza kujibu kila ninachohitaji.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana pale uliponiona pale, nilipo kaburini kwa mama yangu pale, yule si mama yangu aliyefariki.
Kwa mamako. Mamako alifariki? Ah, pole pole.
Nikawa tumboni kwake. Nisikia mwalimu wangu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sina kosa.
Wewe unakosa.
Sina.
Kwa hiyo mama alifariki lini? Nijibu huko, nijibu.
Sasa tutavumiliana, sawa mwalimu?
Ndio, ndio, tunavumiliana.
Kwa hiyo nikupeleka ukaone alikozikiwa mama, si utafurahi?
Tutaenda, tutaenda, tutaenda.
Utafurahi?
Sisi kama tutafurahi, lakini tukienda tutaona, tutaona.
Umeona eh? Hapo ndo mamangu alikozikiwa. Na maana mamangu mimi alifariki nikiwa tumboni kwake.
Kwa hiyo mama alifariki ukiwa tumboni.
Ni kweli kabisa.
Na ilikuwaje sasa ukaishi mama akiwa amefariki?
Sasa unafikiri mimi nitafanya nini? Au kama mimi ningepotea na mimi ni rais?
Na wewe unahisi. Kwa hiyo rais kumbe apotei. Kwa hiyo licha mama kufariki ukiwa tumboni, lakini bado ukarudi duniani.
Hapana.
Ila
Mwenyezi Mungu alinizaa.
Mwenyezi Mungu alikuzaa. Haya bwana, hongera sana.
Samahani, ila ni ukweli kabisa.
Samahani.
Sawa mwalimu?
Sawa.
Leo nimeshinda masomo na hela yangu.
Leo umeshinda. Haya sawa. Hela yako utapata.
Sawa mwalimu wangu? Shikamo.
Shikamoo.
Nakupenda sana.
Nakupenda mwalimu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.